Well, so majibizano kati ya Harmonize all the way kutokea Konde Gang kule pamoja na Hassan Mwakinyo ambaye tunafahamu ni mcheza masumbwi huyu, ambapo wametofautiana katika mitandao ya kijamii, lakini pia tulimsikia Harmonize akiongelea side yake ya pili kwamba yeye pia anaweza kupigana and all that, na akawa amezungumza a lot of negativity kuhusiana na Hassan Mwakinyo na akasema kwamba yuko radhi kuingia naye jukwani. So Hassan Mwakinyo leo amejirekodi bwana kupitia katika akaunti yake ya Instagram na kumwambia hivi Harmonize kwamba anataka awe mfano wa kuigwa, yani amfanye Harmonize kuwa ni mfano wa kuigwa kwa wasanii na watu wengine wote maarufu ambao wamekuwa siku zote wakiwatania wana masumbwi. Anasema kwamba wakiandaliwa pambano kati ya kwake yeye pamoja na mtu mzima Harmonize, kuna mambo mawili makubwa ambayo, cha kwanza kabisa alisema kwamba atahakikisha it's either mashabiki wa Harmonize pamoja na wasanii ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kuwa mashabiki zake wa kudumu, yani kuwa mashabiki wa Mwakinyo wa kudumu, au either kuwa ni haters wa kudumu, yani pambano lake pamoja na Harmonize it's either litamuongezea mashabiki au litampunguzia mashabiki na litamfanya watu wengi wamchukie. So huyu hapa ni Hassan Mwakinyo by the way. Nataka umsikilize and then uniambie comment yako kuhusiana na hili pambano kati ya Hassan Mwakinyo na Makonde all the way kutokea Konde Gang. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Warahmatullahi wabarakatuh. Only jamii ya muslimina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Only jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea milimani juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anayosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine, lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.